Huyu bwana kila kijaga.
Tumefika hapa tujakuagiza chochote unatupa kondom vipi?
Huyu bwana kijaga hapa dukani. Hii ndio bidhaa yake ya kwanza anachukuaga. Na hajawahi chukua bidhaa yoyote zaidi ya kondom.
Acha ujinga wewe.
Aha, hiyo ndio tabia yako, si ndio?
Kwa mimi kawaida yangu mimi kuja kuchukua kondomu hapa mimi.
Kila siku
Wewe tabia yako ni mbaya.
Wewe.
Ina maana kumbe unaleta nyumbani na kuja kuchukua kondom, si ndio?
ubishi wa nini?
Hii ndio tabia yako kwa sababu tumefika, yeye kaenda direction moja kwa moja na ameshasema wewe ni tabia yako.
Mama huyu mkorofi huyu.
Hii ndio tabia yako unayoifanya kumbe.
Hamna huyu wewe baba wewe.
Sasa wewe acha
Tena usinitumbulie macho wewe. Mimi nilichukua kondomu hapa.
Nimeshakwambia.
Mwa nini wewe usijishangalute hapa wewe. Oh, mimi na kuruka.
Wewe unaniruka sio?
Acha ujinga wewe. Mimi lini nikuja kuchukua kondomu?
Chukua.
Ujinga wa nini? Kwa leo una
Chukua hiyo kondom.
Sasa mama tumekuja kuchukua kondomu hapa.
Ichukue. Na hiyo safari siendi. Chukua kondom, ichukue ukafanye mambo yako.
Mama.
Nini niache? Niache nimekwambia.
Yule
Nimekwambia nenda fanya mambo yako tena na mimi. Niache, kachukua kondom na uende ukafanye mambo yako.
Eh baba. Naona umefurahi mwenyewe.
Hivi kwanza hizo tabia za kwanza kuongea maneno ajabu ajabu umetoa wapi? Unaanza kuniambia sio mimi nimeshakwambia nitaharibia vitu gani mimi?
Sasa wewe unahisi mimi naweza nikakubali mimi nichukue kondomu mbele ya mke wangu? Kabisa, yaani na umeamua kabisa wewe.
Semaje?
Eh?
Kwa hiyo ni mke wako. Mimi sikujua bwana. Sikujua kama ni mke wako, ndio maana ulivyofika tukatoa hela, mimi nikakuletea kondom. Sasa unajua ndo bidhaa yako.
Ah, kwamba siku zote wewe uonaje hata siku zingine ninapokuja na wachaga kule nje. Wewe uone huyu amekuja mpaka hapa.
Mke wako anakuja.
Sasa baba tena wewe mazoea ya kijinga mimi sipendi. Wewe unaniuzia mikono mimi nikwambia nakuja kuchukua kondomu mimi hapa. Eh? Unakuja kuchukua kondomu unanichanganya unanitumbulia tumbulia macho nini?
Sasa wewe kila ukija hapo unachukua ni bidhaa.
Unanipa hawa tumeagiza sisi.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na unakuja na wanawake tofauti tofauti, mimi ningejuaje?
Wewe acha ujinga nishaiagiza mimi hivyo vitu.
Sio ujinga bwana, acha mambo yako hayo bwana.
Tena mzazi kwanza tena baba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.